Mi naona Diamond inabidi aendelee kupewa respect yake bro. Sema kwa sababu labda kwa sababu bado yuko hai ndio maana watu wanamuona kama wanaweza wakashindana naye, ila huyo jamaa inabidi apewe respect yake. Karibia vitu vyote, investment kubwa zote za entertainment hapa nchini, yeye nahisi ndo wa kwanza kuzifanya. Kashawishi mpaka hata rais ameona entertainment ni kitu ambacho kinasaidia sana vijana na kweli kinatusaidia. Kumlinganisha Diamond na wasanii kama Harmonize, Harmonize ni msanii wake, ina maana unashindanisha mbuyu na mchicha. That was his big mistake. Mistake kubwa ni kutoka Wasafi.
Mr. Kuba.
Ni kutoka Wasafi kwa sababu hata mimi natamani Wasafi wasaini rappers niingie afu nisitoke. Sema fresh bro, we live like that. Moni ana mihela lakini analelewa na demu wake, kulala kwa demu wake mpaka kaachwa na demu wake, eti naye yupo kwenye hip hop. That shit fucked up man. Hip hop ni maisha, chuchudede nazo ex wako man, unatutia aibu. Da tuishi hivyo man, kamuuliza hata Cheese and Brain. Let's get.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
G. Oi. Keka umetiki.
Ah, mwanangu ni aje?
Inakuwaje?
Kama kawa bro, naona surprise dakika moja.
Uko fresh? Yeah, poa. E bwana, tafsiri ni choche ya jicho la uswazi ambayo leo tunafika mpaka Ushuani, tunakuja tunakutana na mwenetu wa kuitwa G-Rell Got Wings. Last time tulipiga story kukiwa na mkeka umetiki. This time tunaambiwa jamaa ashakuwa big fish, tukaona tupite kwenye choche ya jicho la uswazi. G,
Oh, noma sana, naitwa G-Rell Got Wings. Jicho la Uswazi TV namba 1 online bro. Wote tuanze tukawaangalie man. Hawa washikaji wananisupport kuanzia day one man. So kinafiki, real niggas man.
tuanze tupige story kidogo mzee wangu, tukae kwenye chumani.
Amini, tulie hapo man.
Sawa man. E bwana, tafsiri ni moja tu, choche ya jicho la uswazi. Tunapenya mpaka kwenye chocho ya Ushuani leo, au sio bwana? Sio uswahilini tu ambako huwa tunakutana. Leo tunakuja tunakutana na mshikaji wetu mwenetu wa kuitwa G Real Grell Got Wings. Nakumbuka last time tulipiga naye story kukiwa na mkeka umetiki, jamaa kamata kibunda fulani hivi na maisha yakawa poa, yakatufanya leo tufike Ushuani ili tupige naye story tena. Sasa hivi akiwa ni big fish, yani sasa ashakuwa samaki nene huyu jamaa au sio? Karibu sana tukaweze kupiga story na G-Rell Got Wings, alafu uweze kufahamu yale mengi ambayo yanahusu mkeka ulivyotiki na Big Fish. Mimi naitwa Isco Mswazi, tuanze tukapiga story na G. E bwana, leo ni tafsiri ya cheche ya jicho la uswazi kwa mara nyingine tena tunafika mpaka Ushuani, au sio bwana? Jicho la uswazi sio kwamba linaangaza uswahilini tu, mpaka Ushuani pia tunafika, na kama ambavyo nimekuambia kwamba leo tunakutana na mwenetu wa kuitwa G-Rell Got Wings G Real, ambaye sio mara ya kwanza tumepiga story, tulishawahi kupiga story hapa tukizungumzia mkeka umetiki. Naona mkeka umetiki kweli bro,
Amini mwanangu, amini.
uko fresh.
Niko fresh sana bro.
Sasa mazingira niliyoyakuta hapa nikasema hivi kweli mkeka unawatiki alioimba huyu mshikaji ndio kweli kuna kibunda alikikamata.
Mkeka umetiki kweli mwanangu, sasa hivi tuko ki Big Fish. Man, hiyo ngoma mpya Big Fish, kaangalieni maunyama ni sio poa mwanangu.
Jini nimekukuta mazingira fulani hivi, yani ushuani fulani hivi mzee wangu. Haya ndo life ambayo umetokea, ni ndo maisha ambayo uko nayo unaishi, au ni kibunda tu kilitiki?
Amna, so maisha ambayo nimetokea. Sema mwanangu, wanaona kazi wana support. Sasa hivi mimi mwenyewe nashukuru Mungu nimepata timu ambayo tunafanya kazi vizuri, mambo mazuri kama unavyoona bro. Life is good.
Sawa. Tulipiga story wakati umeachia mkeka umetiki. This time unatuambia big fish.
Yeah.
Kwa nini big fish?
Oh, yeah, Big Fish ni ngoma moja ya kibabe sana. I think nimeingia new phase ya career yangu ya mziki. Sasa hivi tunaanza kuachia maunyama, ni unyama kama unyama, sio kama kina Rooftop, hapana, ni unyama kama unyama.
Rooftop hapo.
Yeah, Rooftop kina Moni aisee analelewa na madem zao, si hatuko hivyo bro.
Moni Centrozone.
Moni Centrozone analelewa na demu wake mwanangu. Amini.
Na mtu wa michano atakiwe awe hivyo.
Mtu wa hip hop hawezi kulelewa na demu wake bro, sio kweli mwanangu. Moni, yeah.
Si wewe Moni
Moni ana mihela lakini analelewa na demu wake, kulala kwa demu wake mpaka kaachwa na demu wake, eti naye yupo kwenye hip hop. That shit fucked up man. Hip hop ni maisha, chuchudede nazo ex wako man, unatutia aibu. Da tuishi hivyo man, kamuuliza hata Cheese and Brain. Let's get it.
G, wewe ni msanii ambaye upo kwenye game ya rap, lakini kama hivyo upo kwenye safari. Ukikaa unaitazama game inavyokwenda na nini, unaionaje game ya Hip hop michano, wasanii wanaofanya michano, unaonaje? Lakini game nzima unaionaje?
Game nzima ya hip hop kwanza naona kama sisi ndo tunaonekana tuko nyuma kuliko R&B ya? Kwa sababu wasanii wa hip hop wengi hawaamini katika hip hop yenyewe by the way, kwa sababu wasanii wa hip hop wanahamia kwenye kuimba. Mio kitu inanishangaza sana. Kila nchi ninavyojua duniani lazima iwe na wasanii wa hip hop ambao wako on top. Hip hop ni mziki kama miziki mingine na hip hop tutafika on top. Just watch my steps bro, we're going on top for fucking real bro. Yeah.
Lazima tufike.
Lazima tufike man, lazima tufike.
Ni kitu gani ambacho unatamani ukiona kwenye mziki wa hip hop na hakipo yani kwenye hip hop ya Bongo?
Natamani sana kuona video kali, video kali sizioni, alafu natamani kuona ngoma za hip hop zinafanywa distribution kubwa kama ambavyo mimi nataka kufanya kwenye distribution ya mziki wangu, kwa sababu inaonekana watu wengi wanachukulia mziki wa hip hop mieusho kwa sababu wasanii wanaofanya au distribute hivyo. Unajua, watu ndo wanatumia point hizo kusema mziki wa hip hop haufiki kokote, ndio maana mziki wa hip hop hautaki kuwepo. Ni kitu ambacho sio kweli. Mimi napingana nao hapo.
Sawa. Ukitazama mziki wa Tanzania, mziki wa Bongo Flava unaonekana kama ndo mziki ambao unafanya vizuri na unapenya. Msanii ambaye yupo kwenye Bongo Flava na ukimtazama unaona kabisa da, niga angekuwa kwenye hip hop man, tungekuwa tunaizungumzia hip hop mbali sana. Yaani mtu gani ambaye unamwona hata kama anafanya mziki wa kuimba lakini unaona brain yake inavyofanya kazi, angekuwa mnyama sana kwenye hip hop?
Mimi naona ni Diamond kwa sababu kila mtu anamwangalia yeye. Akifanya hip hop kama anavyoendelea kutusupport kwenye hip hop, watu watazidi kuhamia upande wa hip hop kwa sababu wanaonekana wanaamini sana anachokifanya yeye ndo kinaweza kuwa na impact. Kwa hiyo Diamond akiendelea kusupport wasanii wa hip hop, na I mean I'm very sure tutazidi kuendelea kuona kupata mileage. Yeah. Kikubwa sio kukata tamaa kwenye muziki wa hip hop, muziki wa hip hop lazima uwepo.
Bwana G, hapo hapo kwa Diamond Platnumz. By the way, kwa jinsi ambavyo umeniambia inaonekana pia ni mtu ambaye unafuatilia safari ya muziki ya Diamond na kila anachokifanya.
Yeah.
Sasa hivi kuna story kwenye mitandao ya kijamii ukipita unakuta Diamond anafananishwa na Harmonize, Ali Kiba na nini na nini. So kwa jinsi ambavyo umenieleza kwamba Diamond ni mtu wa aina gani, unahisi ni sahihi hawa watu kumfananisha Diamond na kina Harmonize?
Wengi sana wanapendaga kushindana na watu wakubwa ili na wao wapate nguvu ya kuvutwa juu ya, lakini kumlinganisha Diamond na wasanii kama Harmonize, Harmonize ni msanii wake, ina maana unashindanisha mbuyu na mchicha. Harmonize ni msanii mwenye akili sana bro, na anasupport wasanii wa hip hop naona, and I really like that. Na ana timu nzuri pia, na uhakika ana akili yake alivyotoka Wasafi, anajua anafanya nini, ila I think that was his big mistake. Mistake kubwa ni kutoka Wasafi.
Mr. Kuba.
Ni kutoka Wasafi kwa sababu hata mimi natamani Wasafi wasaini rappers niingie afu nisitoke. Sema fresh bro, we live like that.
Kwa hiyo si Harmonize alikosea pale kuondoka Wasafi.
Yeah, mimi nahisi hivyo alikosea kwa 99% alikosea, yeah.
Yaani 5% tu ndio ipo nazo.
Yeah, ni 1% hiyo ndo alipatia ambayo kuamini maamuzi yake, wakati mwanzoni alikuwa anaamini maamuzi anayopewa na wale ambao wamewaacha.
Pengine Harmonize aliona na yeye amefika sehemu sasa naye anataka awe king.
Sisi tunaaminigi tukipata jina tumepata kila kitu, ila safari ya mziki ni ndefu zaidi ya kuimba miaka 4. Safari ya mziki ni maisha yote. Wasanii kama Drake, kina Lil Wayne bado wamesainiwa, wako Young Money, unajua, na wana lebo zao, unajua. Lakini bado wamesainiwa. Kila mtu ana mchango wake bro, hata kama wewe unauona uhitaji, ila sio kukataa. Kila mtu ana mchango wake mkubwa sana. For real bro. Ameshawishi watu wengi sana kuinvest kwenye entertainment. Hata mimi sasa hivi watu ambao wana invest kwenye career yangu ni kwa sababu nahisi umeona Diamond kaenda mbali sana kiasi cha kunyanyua na wasanii wengine kwenda mbali. Ndio maana anatusupport sisi bro. Respect to you brother. We all want to be like you one day. Yeah. Yeah.
Sawa, kumekuwa na style ya mziki wa hip hop ambao ni trap kwa sasa hivi. Yaani wasanii wengi wamekuwa hata kama anafanya hip hop lakini anafanya trap fulani hivi, sio ile hip hop ambayo tunaijua kabisa Kinyamwezi. Ndio kama mziki umehamia huko kwenye trap. Je, ni mziki upi ambao unaona msanii wa hip hop akitakiwa afanye atafanya na atafika?
Mziki hip hop ya kisasa, hip hop ambayo wanaweza kusikiliza wanawake, wanaume, watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo wanaonekana wako very interested na mziki na wanasikiliza sana hizi bongo flavor, ila hata hip hop wanasikiliza. Kwa mziki tufanye mziki wa hip hop wa kisasa. Sijaweka boundaries ila ile mziki mgumu kabisa na lakini tufanye hip hop ya kisasa kidogo ili tuwa convince watu waje. Yeah.
Hata wale wasanii ambao wapo kwenye hip hop ambao tunaangalia ambao wanafanya ile ngumu kabisa, kwa unaona kama wanatakiwa nao wachange change waje kwenye.
Yeah, lazima ubadilike kwa sababu hata mimi tokea nimeanza mpaka leo nimebadilika. Kila msanii ambaye anaonekana amefika alikofika ni kwa sababu alikuwa anabadilika. Sema wengi hawabadiliki, hiyo inatukosti sana.
Hata wanaofanya ngumu kabisa my brother ni kimbishi, inabidi wabadilike kidogo, alainishe. Sasa tulipenda Playboy.
Kina Fid Q.
Fid Q pia inabidi alainike kidogo, atupigie ma R&B. Actually nitazidi kwa shabiki yake. Yeah.
Yaani shabiki sana wa Fid.
Sio shabiki mkubwa wa Fid kwa sababu simuelewagi mashairi yake. Kusema ukweli, yani mpaka labda yeye mwenyewe aje akuelezea anamaanisha nini, anaandika vitu vigumu sana. Yeah, mimi sivielewagi kusema
Yaani mpaka yeye mwenyewe akae aseme bwana pale nilimaanisha hiki hiki hiki.
ukweli. Akisema nimaanishe hivi hivi ndo kidogo namuelewa. Kuna nyimbo kama Ulimi Mbili sijaelewa kabisa anamaanisha nini mwanzo mpaka mwisho, labda aje atuelezee sasa kitu kama hicho.
Sawa G, hapo awali uliniambia kwamba unatamani msanii wa kuimba Diamond Platnumz angekuwa kwenye hip hop, unaona kabisa ni msanii ambaye amekifanya. Diamond, na uhakika ulichokiongea ni kwa sababu unamtazama. Wasanii wengi wanamtazama Diamond kama msanii ambaye kuna sehemu ambayo amefika ambayo msanii mwingine kufika inaonekana kama ni vigumu. Yaani inaonekana Diamond ni wa pili, ni wa tatu, ni wa nne, ni wa tano, ni wa sita, labda mpaka wa 30 au 40, alafu ndo aje mwingine. Unahisi ni kitu gani kipo kwa Diamond?
He's very different bro, he's very different. Sijawahi kukutana naye in person, nimeshakutana naye kama shabiki nikiwa kwenye show zake, ila he is a full package bro. Kwanzia anavyojibrand, anavyodistribute mziki wake, he's a fucking legend bro. Ni legend Diamond, noma sana.
Noma sana.
Yeah, noma sana.
Na vitu pia unavichukua unaona kabisa huko kwenye hip hop na vileta.
Actually kama inspire kila msanii wa Bongo, msanii wa Bongo ambaye hajawa inspired na Diamond ni muongo. Na uhakika hata wakina Alikiba wako inspired na Diamond, they just can't say it on the camera. But that guy is the greatest man.
Sawa, tumeona Big Fish, samaki kubwa inakuja. Ni plani za G kwenye mwaka 2020 kuendeleza game yake, lakini bado kitu ambacho nakitazama kwenye wasanii ambao huwa ndo anaingia kwenye game, mara nyingi collabos ndo zina pia sometimes zinamsaidia kumpush. Hatujaona G akifanya collab na msanii ambaye tayari yuko kuja kwenye nafasi, kwa nini?
Nahisi kila kitu kinaenda kwa muda. Kwa sasa hivi nilikuwa natamani ni prove kwa jamii kwamba mimi kama mimi na uwezo wangu, mimi kama mimi unaweza kupokeleka. Ili hata nikifanya collab waone kama vile ni mtu ambaye anaweza kubebeka, unajua kwamba ni mtu ambaye tayari anaonekana kwenye jamii, ana potential, anaweza kubebeka. Yeah, ndio maana nataka sasa hivi nionyeshe uwezo wangu. Ngoma ni nyingi sana, 2020 mwaka mdogo, ngoma nyingi kishenzi. Tutaendelea nazo mpaka 2022, ni noma bro.
Maneno kidogo alafu kazi kwa wingi, tuwape freestyle.
Yeah. Let's go. Young Lunya tupendi nyimbo, at least hizo freestyle wanakupa moyo wakupe figo, freestyle utamshirikisha nani? Ngoma ndo zinapewa tuzo, freestyle wapi? Nisikia mistari yangu kwako, I think you coping. Ukichanganya anga hizi takuweka kwenye coffin. Sichani vitu ambavyo sina, mi sio country boy. You already know my niggas. Yeah.
Uchani vitu ambavyo sio country boy.
Yeah.
Sawa.
Maraba.
G, ndio nakumbuka tulivyopiga story last time pia tuliongelea kuhusu tattoo yako ya Eagle ambayo upo nayo, lakini naona pia uko na tattoo kadhaa kadhaa. Tukiachana na Eagle, una tattoo gani ambayo ipo mwilini mwako na ina tafsiri fulani?
Eni hii haya maneno haya yanasema, I have to work hard trying to be on top, being famous, successful and remembered for what I love to do most, and that's music, God help me. Hii ndo kitu inani keep mimi alive kuanzia nimechora 2013. Ukiona niko alive mpaka leo active, ujue kwa sababu naamini mwenyewe instincts zangu hizi hapa. Yeah.
Tofauti na hiyo pia naona kuna nyingine ambayo iko pembeni.
Yeah, kuna microphone hii hapa. Hii microphone ya mziki man, we in this music shit for life bro.
Kuna King namuona.
Kuna ego hapa, kuna King Ego, I'm the ego hapa town bro. Mimi ndo napaa juu afu naangalia mchezo wote kwa chini mwanangu. Amini. Yeah.
Tunapiga story sana G. Yule ambaye hajabahatika kufahamu Mkeka Umetiki kipindi kile, hajacheki ngoma Big Fish kama hivyo ambavyo ipo, shabiki ambaye anataka sasa acheki huyu mnyama mbona anaongea sana, kazi ziko wapi tukaone.
Okay, ngoma zangu ziko kila sehemu. YouTube natumia G-Rell Got Wings, Instagram G-Rell Got Wings, hata Spotify kokote unapata ngoma zangu. Naomba mkadownload, mshare. Nawapenda sana mashabiki zangu, na mimi ndo nakuja kubadilisha game nzima ya rap. Sikufichi. Just go and watch for yourself man. Kaangalia mwenyewe utajionea man.
Imeisha hiyo.
Yeah, imepita hiyo bro, kama hivyo. Let's get it.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.